Karibu sana, jioni njema tena katika Sayare Televisheni. Naamini ya kwamba sote kwa pamoja tunaendelea kubarikiwa. Kwa hivyo nakusihi kwamba ukaweze kutega masikio yako, tubarikiwe sote kwa pamoja mara nyingine tena. Majina yangu ni Bernard Muhando, nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nashiriki na kuhudumu kanisa la Deeper Life Bible Church kule Kabore. Nakukaribisha ili kwamba tubarikiwe sote kwa pamoja. Tunaomba kwa ufupi ili kwamba tuendelee. Utukuzwe Baba mwaminifu, sante kwa jioni njema tena. Sante kwa ulinzi wako na hifadhi juu ya mtazamaji na hata msikizaji wangu. Ni ombi langu ya kwamba tunaposemezana maandiko, neno lako Baba wa utukufu, ukaweza kujidhihirisha katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu nashukuru nikiomba, amina. Asante sana kwa sababu pia wakati wako tena ambapo umeweza kunijalia ili kwamba uweze kumakinika. Ni ombi langu ya kwamba kila hatua Mungu atakuwa anatenda mema katika maisha yetu na itakuwa ni vema. Hivyo basi leo nasoma katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Mstari wa 20 unasema ya kwamba kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Taka vile vile tusome katika Yoshua mlango wa 24. Yoshua mlango wa 24 tusome kwa pamoja mstari wa 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayomtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Jioni ya leo nazungumzia mada huru wa kufanya maamuzi. Man as a free moral agent. Mwanadamu ni mtu ambaye ana huru wa kufanya maamuzi. Na katika Kumbukumbu Torati ambako tumesoma, zilikuwa siku za sheria. Mungu akawa akiambia wana wa Israeli na Yoshua, samahani, Musa akiwaambia wana wa Israeli yawapasayo kuyafanya mbele za Mungu. Na aliposema mambo hayo, naamini ya kwamba Yoshua alikuwa mahali pale. Ndio maana Mungu akaambia wana wa Israeli ya kwamba mambo mawili na kuwekea uzima na mauti, mema na mabaya. Sasa ikawa ni kwamba ni juu ya wana wa Israeli. Wengine wao walichagua uzima, wengine wakachagua mabaya. Maana wengine walinung'unika wakafa, wengine wakalinda imani wakaingia nchi ya ahadi. Yoshua katika wakati wake baada ya Musa kuondokewa, akasema ya kwamba ni kana kwamba alikuwa anawaambia wana wa Israeli, nilisikia aliyosema Musa. Akaambia wana wa Israeli, sasa mimi ninasema mchague leo hii. Kwa hivyo wakati wa kuchagua ni leo hii. Akawaambia mchague, kama ni baba ambazo, kama ni miungu ambazo baba zenu walitumikia ng'ambo yule. Yoshua akasema, akajitenga, akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Jioni ya leo Bwana amekupa uhuru, uhuru wa kufanya maamuzi. Maamuzi tunafanya karibu kila wakati, karibu kila wakati katika kila siku ambayo tunaishi. Unafanya maamuzi, leo nitakunywa breakfast itakuwa chai na nini, lunch itakuwa nini, na jioni itakuwa namna gani. Hata napokuwa katika hali ya Hali ya kufanya chaguo za shule za kuenda wasomi, unafanya maamuzi nitasoma chuo gani, unafanya maamuzi nitakuwa na rafiki aina gani, wangapi na wa aina gani, na utaamua pia nitaoa mtu wa aina gani na mtu kutoka kabila gani. Ni uhuru ambao Mungu amekupatia. Ombi langu ya kwamba itakuwa ni katika wema. Nisome Mithali 1 mstari wa 29, anasema kwamba kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Mstari wa 31 unasema kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. 32 nasema ya kwamba maana kurudi nyuma kwao wajinga watauawa, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. 33 namaliza kusema ya kwamba bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Hapo tumeambiwa jinsi mambo yalivyokuwa na jinsi mambo yalivyo. Kuna watu ambao wanachagua kukataa Mungu. Na mstari wa mwisho anasema bali kila anisikilizaye atakaa salama, ambaye anasikiza mashauri ya Bwana. Mungu anataka nifanye na kai. Anasema Mungu Mwenyezi, huyo mtu atakaa salama, atakuwa na amani, hataogopa. My brother, my sister, my son, what are you choosing? What are you deciding? Unapanga kufanya maamuzi ya namna gani? Je, maamuzi unafanya Mungu anahusika ama Mungu umemweka kando, umempaka Mungu? Unasema kwamba Mungu akae kwanza kando, mambo ya Mungu kwanza yaweke kando. Nisome tafadhali haraka kidogo Mathayo 22 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Mwaliko umekuja, you can choose. Unaweza kuamua kukubali ama kukataa. Angalia mstari wa 4. Nasema ya kwamba akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimeshakwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Sababu ya wote kutookolewa ni kwamba hawajafanya maamuzi tu ya kuokolewa. Tika wakati ulitangulia tukaona neema ya Mungu iko huru. Kuna kizuizi na kizingiti kimewekwa. Watu wengi hawajaokoka saa hii wanatumbukia katika jehanamu. Vijana kwa watu wazima, usharati katika mitandao, uchafu wa kila namna wanafanya. Wameamua kutotii, wameamua kuasi, wameamua hawataki kusikiza mashauri ya Bwana. Kristo Yesu anasema ya kwamba ameshamwaga damu yake. It is just you to come. Vinono vimeshawekwa tayari. Kristo Yesu ametayarisha kila kitu. Unangojea wewe dada, unangojea wewe ndugu. Maamuzi yako ninaomba yatakuwa ni ya busara na Mungu atakusaidia sana katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Kwa hivyo wokovu umepewana bila mapendeleo. Kristo Yesu akasema mwenende kote ulimwenguni mkahubiri habari njema kama vile ninavyofanya. Mwenye kuamini ataokoka. Wewe uamini, ukiamini utaokoka. Ya tunatimiza yale ambayo aliyosema Bwana wetu Yesu Kristo. As we preach, you should believe the gospel. Amini injili hii kwamba Yesu Kristo anataka ufanye maamuzi. Maamuzi gani? Maamuzi ya kumjia, maamuzi ya busara, maamuzi ya hekima. Na baada ya kufanya maamuzi, bado inakutegemea wewe. Hautaendelea tu kwamba nimeokoka na ukae. Lazima uendelee. Lazima uendelee kumfuata Bwana Yesu Kristo. Yohana 8:31 akawaambia Wayahudi ambao walimwamini, nanyi mkiendelea katika neno langu mtakuwa wanafunzi kweli kweli. Kuna wale ambao wamekuja kwa Yesu wakaokoka, wakasema bora nimeokoka, nimeokoka. Alafu Hawaendelei. You have to continue. Lazima ufanye juhudi na bidii ya kudumu na kuendelea katika neno la Bwana, ndipo utakuwa mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo. You can do that. Unaweza kufanya hivyo. Mungu wa mbinguni atakuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Mungu tangu zamani hajachelewa. Wengine wanasema tumesikia hiyo injili tangu wakati gani? Kuchelewa kwa Mungu ni wewe anangojea. Wewe anangojea, anataka ufanye uamuzi ulio wa busara. Wenda maamuzi ambayo amekuwa ukifanya yamekuwa maamuzi ambayo hayamtukuzi Mungu, na Mungu anakungojea, hataki uangamie. Petro 2:3-9 inasema kuchelewa kwa Mungu, kukawia kwa Mungu ni kwa sababu anakutakia mema wewe, hataki upotee, hataki uangamie. Ndio maana nakusihi jioni ya leo, kwa neema za Bwana, kwa huruma za Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, tafadhali hima, you can change. Maamuzi ambayo umefanya, maamuzi ambayo umefanya, njia ambazo unaziendea, tafadhali ziangalie tena. Are they glorifying God or not? Are they godly or not? Maamuzi ambayo umeazimia kuyatekeleza jioni ya leo, are they godly or not? Haijalishi wewe ni nani, haijalishi unafanyia wapi, haijalishi unasikia kutoka wapi, lakini kila ambacho Mungu anangojea ni kwamba utafanya maamuzi ya busara, naye Mungu wa neema atakuneemesha sana. Ni ombi langu ya kwamba as you do so, the grace of God, the Spirit of God, and the power of God that saves itaweza kufika katika maisha yako, na wewe mwenyewe utaweza kuokoka kwa jina la Yesu Kristo. Warumi 10 inapomalizia, Warumi 10:13, Warumi 10:13 inasema ya kwamba kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayelitia jina la Bwana. Hata jioni ya leo Mungu anasema anataka ufanye maamuzi ya kulitia jina la Bwana. Bwana gani? Bwana Yesu. Ukilitia jina la Bwana Yesu Kristo useme ya kwamba nimeamini, nimekubali wewe ulinifilia, ndio mimi nisikufe. Kristo Yesu atakuokoa. Ukilitia jina la Bwana ataokoka. Ni jambo la kuhakikisha, ni jambo la hakika. Ukilitia jina la Bwana utaokoka. Hata jioni ya leo hii ukilitia jina la Bwana katika maamuzi ambayo umeyafanya wakati wa sasa, ukimitia Bwana Yesu Kristo atakuokoa, maana hiyo ndiyo kazi yake. Yeye ni expert wa kuokoa. Haijalishi uko wapi, haijalishi umefanya yapi, he will do to you in the mighty name of Jesus Christ. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa utukufu, tazama mfalme, nafsi zote ambazo zimewaza na kuwazua, naomba ni kwa sababu yule ambaye yuko katikati hajui afanye nini, hajui amue lipi. Bwana Baba, naomba ya kwamba ukamsaidie, kamwongoze katika maamuzi ya kweli ya busara katika jina la Yesu. Roho ya kusita sita, naomba ya kwamba ivunjike na kumwachilia katika jina la Yesu. Achilie neema yako Baba juu ya maisha yake. Roho Mtakatifu wa Bwana ukamwezeshe na kumwongoza katika maamuzi yote anayofanya katika jina la Bwana. Baba mwaminifu, anapovuka upande wa ufalme, naomba ya kwamba kampokee, neema yako izidi juu ya maisha yake, kahifadhiwe, kadumishwe katika ufalme wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya kumwokoa na hata kumpokea. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Naamini ya kwamba maamuzi uliyofanya ni mazuri sana na baraka utazipata. Mungu akudumishe, akuhifadhi, akuendeleshe hadi tukutane wakati mwingine. Bwana akubariki na kutende mema. Amen.